Nadhani pia wakazi wa eneo hili wanasema kwamba wengi wa wale wako hapa ni wanatoka eneo moja. Sasa kuna wale wanatoka sehemu za Nyahururu wanasema pia wako hapa na hawajapata nafasi. Nadhani mmoja wao yuko hapa ataweza kutuelezea ni changamoto zipi ambazo mko nazo, na vile vile baadhi ya wale watu waliozungumza hapo awali waliweza kuuliza swala la ajira ya asilimia 30 ya watu katika kaunti ambayo iko kisheria kwenye katiba, lakini hapa Laikipia wanasema kwamba hawajaona lile. Nadhani itakuwa ni vyema tu kama mtaweza kuwajibu wananchi waliouliza hilo swali.
Okay, asante sana. Kwa majina anaitwa Kenneth Kamau, jina la utani ama la mtaani wananiita KK, kiongozi wa vijana kutoka Laikipia West. Kwanza wageni wetu kutoka Citizen waambie mambo ya rais hapa tumemaliza. Rais ni Raila Amolo Odinga. Hilo lingine ni yangu si sawa hapo pamoja. Haya. Haya. Mumejisikilia wenyewe Kenya, mnajionea Raila ndio rais. Haya. Ya pili ningetaka kupatia viongozi hawa wenye wako mbele yetu changamoto na wananchi wa Laikipia ambao wako hapa. Mimi najua kila mtu hapa ni kiongozi kwake kwa nyumba, si ndio? Niwaambie kitu moja nitawapa changamoto. Tafadhali ikikuja nimesikia watu wakifanya siasa na maneno ya afya. Tusiwe watu wa kupiga densi kwa makaburi za watu. Kiongozi kazi yake ni kutoa ile inaitwa suluhu. Ukikuja hapa kama kiongozi, tafadhali tuambie suluhu yako ni nini. Wacha kupiga densi kwa kaburi za watu. Hiyo ni moja. Ya pili ni kwamba mimi kutoka Nyahururu, wacha niseme mambo ya ng'ambo ile. Ng'ambo ile ingine tumejionea barabara ambazo hazikuwa zimejengwa kutoka tupate inaitwa uhuru ama inaitwa nini? Independence. Tumeziona katika wakati wa Nderitu Muriithi. Social hall pale Nyahururu. Social hall pale Nyahururu ilikuwa na kitu inaitwa asbestos wakati wa Gitonga Kabugi. Huyu mwenye mnaongea mambo ya afya, asbestos inasababisha saratani, hawakutoa. Na pole bwana Gitonga, lazima maswali ya Joshua Irungu utajibu kwa sababu serikali ilikuwa ni moja. Nikimalizia kwa sababu najua kwa sababu ya muda, naibu gavana yetu hapa ako hapa Senator Mwaniki, lazima tumpigie makofi kwa sababu yeye peke yake ndio seneta amekuja hapa. Kwa hivyo yeye ni unopposed. Sisi kule Laikipia West tunasema ni sawa, tumekuwa tuko na gavana, tunarudisha gavana wetu. Senator ametoka kule. Sisi sasa simuchukue hii kiti ya Senate.
Sawa, wewe tulia, tulia kaka, tulia.
Haya.
Bila shaka masuala haya ya siasa tuweza kuyaingia kuyajadili kwa undani kabisa. Masuala haya tulia kidogo, tulia kidogo.
Okay.
Masuala haya ya siasa tuweza kuyazungumzia kwa kirefu zaidi, lakini kwanza kabisa ningependa tumalizie hoja za kaunti, kisha turejeapo baada ya dakika kama 2-3 hivi tutaingia katika masuala haya ya siasa moja kwa moja, lakini kwanza tusikie maswali yanayoulizwa kwa wale viongozi walio pale mbele, kisha baada ya hapo tutaingia katika siasa ndani kabisa.
Sawa, asante sana. Jina langu mimi naitwa Mwangi Thogori. Jina langu naitwa Mwangi Thogori na nimetoka eneo la Umande. Na najua waomba kula pia mimi nikiwemo, lakini wale wametangulia na wenye wamekalia kiti wamekuwa wakitumia Umande kwa kufanyia kampeni zao. Mimi swali langu ni kuhusu barabara ambalo linaitwa Sheki kupita Mugumo. Kisha toke Mugumo ipitie mpaka itoke maili 6. Hiyo barabara imefanya campaign mpaka na president mwenyewe. Na naona wagombea viti wa gavana wakiwemo wale wote pale wanapitianga hiyo barabara na wanajua hali yake si nzuri. Sasa hiyo barabara imekuwa ikirushaniwa kwa MP, kwa county government. Mimi ningetaka kuelekeza swali langu kwa ambaye ni deputy governor wa sasa, hata kama bunge lilivunjwa. Niwaulize, miaka 5 walituahidi hiyo barabara litaundwa, ambalo the other feeder roads zimetengenezwa, lakini hiyo barabara ndio inapitishia Malam inaenda kutengeneza kaunti la Nyeri. Sasa watu wa Umande wanalalamika na wameteseka, wamedanganywa miaka zaidi ya ile miaka wa gavana wa kwanza, gavana aliyeko saa hizi, MP aliyekuweko, Sasa swali langu ni wanataka kupangia mambo ya hilo barabara namna gani? Swali langu lingine, shida letu kuhizo naelekeza kwa ambaye ni mgombea kiti gavana wa Kaba. Shida letu la Umande si matanki, si storage, ni maji itatoka wapi? Kwa sababu hatuna borehole za kutosha, mambo ya maji huko mito ilikauka. Lakini sasa ukituambia unataka kutengeneza mali tutaweka maji, hatuwezi egemea maji ya mvua peke yake. Tunataka mkuje mchimbue dam, mkuje mchimbue borehole. Na tena swali la mwisho, kuna sheria ilipitishwa mwezi wa 3 ya kutoza wakulima kodi. Ati mkulima akilima ekari moja yeye itabidi alipe 4,000. Na mnajenga smart town, mnajenga smart market, tutakuwa tunauza nini? Na maji hakuna, ukulima hakuna, na chakulima hakuna. Ni mshughulikie maji ya fertilizer, mshughulikie maji fertilizer. Lakini si kujenga smart town, si kujenga smart market. Sisi hatuna, labda sisi tuende huko, tuna shida huko, tuuze watoto wetu. Asante sana.
Okay, asante sana kwa majina, mi naitwa Dickson Oseko. Wakati moja nilikuwa katibu mkuu ya walimu katika ile Laikipia County. Mimi nataka kuuliza maswali wale ambao wamekuwa kwa serikali hizo mbili zimepita. Swali la kwanza ni kwa Gitonga Kabugi, alikuwa deputy ya Joshua Irungu, na kwangu mimi kama nikiassess, Kabugi alikuwa ghost worker. Walikosana na mkubwa yake, yeye akatoroka akawaachia yule kazi. Hiyo ni namba moja, atajibu hiyo. Ya pili, the current deputy governor Bwana Mwaniki ambaye saa hii ni deputy ya Ndiritu Muriithi, yeye ndio alikuwa acting health minister katika hiyo serikali. Atuambie kwa nini walifuta madaktari na ile vifo ambaye vimetokea katika Laikipia, kwa nini hawawezi kuwa accused with murder? Kwa sababu ya kuhakikisha watu wetu wamekosa dawa, na ni dawa ya 500 peke yake. Ya mwisho, hao watu ambayo wanasimama ni wageni, viti vya ugavana na hiyo ingine. Kama sasa mimi naona Putunoi anaongea hapa, alikuwa kwa serikali ya Irungu, astahili kuongea hapa. Wale watu nastahili kuongea ni wale hatujawahi kuwa na kiti katika hizi serikali mbili. Tuko pamoja? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante. Bila shaka tutarejea, nitawapa nafasi.
Na bila shaka ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa MS Hotel mji wa Nanyuki.
Tutarejea.
Tutatangaza kwenye runinga ya Citizen, tutatangaza pia kupitia Radio Citizen bila shaka, na tutapata mapumziko mafupi upande wa runinga, lakini Nimrod Taabu, wajua kuna kazi ambayo wanayo pale viongozi pale mbele, maswali ni mengi sana kwao
Naam. Kuna kazi Lincoln, unasema kweli kuna kazi, na wajua wananchi wengi watakauliza maswali, lakini wasipopata majibu itakuwa nafikiri hatukutimiza kazi yetu. Kwa hivyo nafikiri niwape nafasi Bi Purity Gitonga.
bila shaka.
Mwanzo umemsikia dada yetu hapa akizungumzia masuala ya ulemavu hospitalini, alafu nimpe nafasi naye Bi Jane Wamae na hatimaye Bwana Mburu Kamau ambaye anawania kiti cha ugavana. Pia nimtaje mgeni mwingine ambaye ni Peter Muriu Mwangi ambaye anawania kiti cha ubunge cha Laikipia Mashariki, ni mgombea huru. Tuanze nawe Bi Peter.